Naam, mkutano wetu pia imeangazia sekta ya utalii na nimepata fursa ya kuzungumza na Aboud Jumbe, mtaalamu wa mazingira kwenye serikali ya Zanzibar. Aboud Jumbe, tumeona umuhimu wa sekta ya utalii kwa ukuaji wa uchumi kwenye nchi za ukanda wetu, lakini pia wewe umesema kuna madhara ambayo yanaweza kutokana na ukuaji wa sekta hiyo. Hebu tupe maoni yako.
Asante Priscilla. Utalii kwa nchi zetu za visiwa manake bahari, bahari manake matumbawe, bahari manake uvuvi, bahari manake mazingira yote ambayo yanaunganisha mazingira ya bahari na mazingira ya pwani. Kwa hivyo utalii, athari yake kubwa ni uharibifu wa maliasili za pwani na bahari, na hali hii ikiwa itaachiwa iendelee hivyo hivyo, ina maana kwamba impact ya swala zima la utalii kwa mazingira itakuwa ni impact ambayo itaathiri baada ya kuja na manufaa kwa wananchi.
Sasa umesema pia madhara yanaweza kuwa ya aina zingine, mfano katika sekta ya ajira ama mila. Unamaanisha kitu gani?
Sisi watu wa mazingira tuna study tunafanya inaitwa Environmental and Social Impact Assessment Studies, na katika kuangalia masuala yote ya kimazingira, lakini pia huangalia haki za watu, haki za jamii, makazi yao, matumizi yao ya maliasili hiyo hiyo ya fukwe na bahari. Kwa hiyo sisi la muhimu ni kuangalia kwamba katika maendeleo yote, investment yote ambayo inakuja nchini, investment hiyo inaleta manufaa ya kweli badala ya kuleta madhara kwa wanajamii. Na iko mifano mizuri, lakini pia iko mifano ambayo si mizuri. Kwa hivyo sisi lengo letu ni ku make sure kwamba swala zima la maendeleo ya utalii ni swala ambalo linakwenda sambamba na ishu nzima ya hifadhi ya mazingira ya bahari, ya matumbawe, uvuvi, fukwe pamoja na haki za jamii.
Nashukuru sana Aboud. Naam, asante sana.